David Kiiru alishinda taji kuu ya msururu wa mashindano ya gofu yaliyoandaliwa katika kilabu cha gofu cha Nakuru. Kiiru aliandikisha alama 41, alama moja zaidi ya mchezaji aliyemaliza katika nafasi ya pili. Mashindano hayo yaliyojumuisha wachezaji 109, huku sasa yakiangazia mashindano makuu ya chipukizi yaliyoratibiwa kuandaliwa msimu huu.
David Kiiru ni mshindi wa 11 katika msururu wa msimu huu huku akifuzu fainali za mashindano hayo zitakazoandaliwa mwezi Disemba katika kilabu cha gofu cha Karen. Kulveer Singh alimaliza wa pili kwa alama 40, naye Sajil Shah akamaliza wa tatu kwa alama 38. Kwenye kitengo cha wanawake, Susan Kuwa alimaliza wa kwanza kwa alama 40, naye Ann Duati akamaliza wa pili kwa alama 38.
We want to become closer to you, and that's why we've been doing this a little differently by coming to the support. I've met a lot of clients, I've gotten a lot of feedback, na tutawafanyia kazi.
I want to thank you and Greenkeeper for keeping our course good, and my fellow players to play today well, and our NCBA sponsoring today, and my sponsor Mr. Harry Graham for sponsoring me today.
Charles Kamais aliandikisha alama 38 katika kitengo cha chipukizi vijana, huku Rehab Tua akishinda kitengo cha kinadada kwa alama 40. Kati ya wachezaji waliokaribishwa kushiriki, Eliud Wangechi aliongoza kwa alama 35.
I want to appreciate NCBA so, so much for the sponsorship. You agree with me, especially over this period again, over COVID issue areas. We have had a few sponsors, but you can see the magnitude and the kind of sponsorship that you had today.
Registration ongoing, it's on our website. So if you've got a junior, please get them to register. We've got 2 days of fantastic golf at Karen. Later on in the year, there'll be another leg in Muthaiga. The future of golf is not us. It is those juniors that will keep the fire burning.
Zaidi ya wachezaji gofu 1600 wameshiriki msururu wa mashindano ya mwaka huu kufikia sasa.
Na raundi ya tano ya mashindano.